Wapendwa taifa la Mungu, tarehe ya 13 mwezi Januari mwaka 1889 katika maeneo haya ya Pugu ulitolewa ushuhuda wa Injili. Ndugu zetu ambao walikuwa wametoka makwao Ujerumani wakaamua kuleta habari njema katika maeneo yetu. Tarehe hiyo ya 13 ya mwezi Januari walikufa kwa ajili ya imani yao. Sisi wana Dar es Salaam tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya hao mashahidi wa imani, kwa kuwa kama wanavyosema wahenga, damu ya mashahidi ndiyo usitawi wa kanisa. Je, mashahidi hao walikuja kushuhudia nini? Walikuja kutushuhudia kile ambacho tumesikia kikitajwa katika somo la Injili ya leo. Kristo mfufuka kabla ya kupaa mbinguni aliwatokea wafuasi wake mara kadhaa. Na katika somo la Injili ya leo tumemkuta Kristo akiwa na wanafunzi wake katika maeneo maalum, na anawaambia kwamba imempasa awatume wapeleke habari njema popote ulimwenguni. Na habari njema kwa kifupi ni ipi? Ufupisho wa habari njema ni huu: Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo amefufuka, ni mshindi na mtukufu. Huo ndio ujumbe ambao tumejulishwa na tumezawadiwa katika ubatizo wetu. Lakini pia ndio ujumbe ambao tunatumwa tuuishi na tuushuhudie kwa maisha yetu yote. Tuishi katika shughuli zetu, katika familia zetu, lakini pia katika mapito yetu yote, ili walimwengu wote waisikie habari njema ya Kristo aliyeteswa, Kristo aliyekufa na Kristo aliyefufuka. Ndugu zangu, maadhimisho tunayofanya leo yangepaswa kufanyika tarehe ya 13 ya mwezi huu, lakini kwa sababu ya makando kando ilibidi tusogeze tuadhimishe siku ya leo. Nami nafarijika sana kuona jinsi wanajimbo kuu la Dar es Salaam mlivyojitokeza kwa wingi na kufanya hija. Siku hii na iwe ni siku ya mambo yafuatayo. Kwanza, Imani yetu kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu, aliyejitoa, akateswa, akafa na kufufuka ili atukomboe. Lakini jambo la pili, leo tunafanya hija tukiwa tunaendelea na mtiririko wa mwaka wa Jubilei Kuu. Jubilei hiyo tumeizindua kwa awamu mbalimbali, ikianzia kule Roma tarehe 24 Disemba, hapa jimboni kwetu tarehe 29 Disemba, na katika parokia zetu tarehe ya 1 Januari. Jubilei hii inatupa fursa ya kuadhimisha zawadi ya ukombozi, tukio la kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo lililotokea takriban miaka 2025 iliyopita. Kwa hiyo ni mwaka wa shukrani, ni mwaka wa ushuhuda, ni mwaka wa kumtukuza Mungu kwa matendo makuu anayewatendea watu wake. Sisi tunaoishi na kushuhudia hayo tumesikia somo la kwanza kutoka barua ya Paulo Mtume kwa Wagalati. Tumesomewa sehemu fupi sana, sura ya 20, sura ya pili mstari wa 19 na wa 20. Na katika sehemu hiyo napenda kufanya rejea kwa hili. Paulo.